Sikiliza baadhi ya vitu vikusaidie na vinisaidie mimi, uone vipi Mungu amekupenda kwenye vitu hivyo, na ikiwa huna manake jisogeze kwa Allah ili uwe navyo. Ni juhudi kidogo tu. Ndugu zangu, ukijiona umepata taufiki ya kumtii Allah na ukawa mwepesi kwenye utiifu, hujisikii tabu, jua Allah amekupenda. Na yule ambaye hajapendwa anaweza akasema sasa si yule si amependwa, mimi sikupendwa, sasa nitafanyaje? Na ni kufanya juhudi ujipendekeze. Watu mpaka wakajiita chawa wa mtu, si wanakuwa wanajipendekeza, huyu chawa wangu, manake huyu amejipendekeza kwangu, si ndio hivyo? Chawa wako amejipendekeza. Sasa kwa mtu unajipendekeza, kwa Mungu kwa nini usijipendekeze? Jipendekeze akupende, akupe taufiki ya kumtii. Ukijikuta kwamba unaweza kusaidia kheri inapoletwa kwako, na ikawa viumbe wa Mwenyezi Mungu wanataka huduma kwako, hata bila ya kusema tusaidie, lakini ukajikuta kwamba huyu anahitaji msaada wangu na we ukaweza kumsaidia, we jua Mungu amekupenda. Na ukiwa we huko hivyo, manake hujajipendekeza kwa Allah, ndio maana hujapata fursa hiyo. Ukiona Allah amekufanya wewe ni mtumishi wa dini yake kwa namna yoyote ile, jua Allah amekupenda. Na ukijiona hutaki kuitumikia dini ya Allah hata kidogo, hujapendwa. Na ukiwa hujapendwa, manake hujajipendekeza. Jipendekeze kwa Allah upendwe. Allah atujalie kuwa katika hao. Siwezi kuyachambua yote hayo, ila ninakupa mfano mmoja tu. Ukitaka kujua Allah amekupenda, angalia wapi amekuweka. Uko wapi wewe, position yako ipi? Kama amekuweka ndio kwanza unapigia watu disco tu saa zote ni kuwatangazia watu njoni kwenye disco, njoni kwenye disco. Position yako iangalie vizuri. Lakini ukiona mtu kwa mfano, mtu mmoja alfajiri anasema as-salatu khairum minan naum. Hebu fikiri watu wote wamelala, yeye Mungu amemchagua anamwambia amkeni mkaswali, ni bora kuliko kulala saizi. Huoni kama Mungu kuna sehemu amemchagua huyo? Sasa hii ni sehemu moja niliyohitaji, ziko nyingi. Ukitaka kujua Mungu amekupenda, angalia wapi amekuweka. Na dalili nyingine ya pili, je, hilo ulilonalo utapenda uone watoto wako wamerithi wamekuwa kama ulivyo? We teja, unapenda ukiona mtoto naye awe teja? Mlevi, unapenda na watoto wako wote wakurithi wawe walevi? Mzinifu, unapenda watoto wako nao waje wakurithi wawe wazinifu? Ukiona unachukia hilo, manake hiyo nafasi sio nzuri. Acha, jipendekeze kwa Allah. Na miezi mitakatifu hii ni ya kutusogeza kwa Allah, tukumbuke wapi Mungu aniweke mimi na mimi niwe nimependwa. Jipendekeze kwa Allah ili Allah akuweke kwa sehemu hiyo. Mama Aisha radhiallahu anha anatuambia Mtume sallallahu alaihi wa sallam alisema maneno haya, ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla. Amali inayopendeza kwa Allah ni ile inayodumu, mtu akaweza kwenda nayo siku zote, hata kama amali hiyo ni ndogo. Kwa chunguza, una kitu chochote kinachomfurahisha Allah unaweza kukifanya kila siku? Kidogo tu, lakini nakifanya kila siku, nacho dumu nacho. Jiangalie Mungu amekuweka position gani unakwenda nayo. Na hata watoto wangu wakinirithi nitafurahi, ndugu zangu wakiniona hivi nafurahi, hata kama ni ndogo, dumu nayo. Allah atujalie kuwa katika hao.
الله أكبر الله أكبر.